Kuiangalia. Lakini pia nimesema maombi ni akiba yako ya kesho. Kwa nini tunaomba? Tunaomba jambo la kwanza ili kuimarisha uhusiano wetu na Mungu. Tunapoomba tunaimarisha uhusiano wetu na Mungu. Maana kwa njia ya maombi tunasema na Mungu moja kwa moja. Tunakutana na Mungu kwa njia ya maombi. Lakini si tu kuomba. Jambo la pili, tunajenga msingi wa kusema na Mungu. Tutaangalia Jumanne na Ijumaa. Tunajenga kwa sababu kuna kanuni tatu za maombi. Kuna kushukuru, kuna kuomba na kuna kusema na Mungu. Amen. Yaani kuna aina zote ni maombi, lakini kuna maombi ambayo tunasema tunataka niseme na Mungu, nisemezane na Mungu. Lakini yako maombi ya kumshukuru Mungu. Naingia nikaombe maombi ya kushukuru tu. Lakini yako maombi ya kuomba kama kuomba kutaka kitu. Kutaka kitu. Amen. Tangaza Jumanne na Ijumaa. Mimi niombe Mungu tu kuwepo. Amen. Na mwingine ambaye nampenda tamhamasisha kuwepo. Kwa nini ninachomaanisha? Kwamba tunachoendelea tunaangalia namna nzuri ya kwamba maombi yana faida kubwa. Tumefika hapa si vinginevyo, ni kwa sababu ya magoti. Asikudanganye mtu. Hakuna namna yoyote ya kukua kiroho. Na hauwezi kukua kiroho, huwezi kukua kiroho ukiwa mbali na maombi. Kwa sababu njia pekee ya kukua kiroho ni maombi. Fuatilia wote ambao kwa njia ya maombi. Alikuwa tupeane maiki hapa. Sitaki. Tutoe maiki. Tuone hapa, tuanze moja kwa moja hapa. Tunaanza mmoja baada ya mwingine hapa. Mbona mimi yuko wengine? Narudisha maiki sasa. Ili rudi hapa. Amen. Mungu. Lengo langu kubwa namna gani? Yaani mvivu katika kuomba, mvivu wa maombi. Maisha yake hayatakuwa sawa na leo, hata kama uchumi utakuwa sawa sawa. Lakini nguvu ya Mungu au nguvu ya uchumi, mamlaka ya uchumi wao au utendaji kwenye kile utakuwa tofauti. Anayeomba anasema anapokwenda na hela sokoni kwamba wewe fedha na kuamuru. Naomba Mungu iwage hela ndogo mfukoni huyu sasa. Hapa. Amen. Anapoingia kuomba, amen, anasema Bwana, hii hela nakwenda kununua chochote nachokipenda, bagia. Naenda kununua bagia hii fedha. Naomba kama ilivyokuja kwangu kwa njia yote iliyoingilia kwangu, naifungulia mlango wa kuingilia kwangu vile vile tena. Hii fedha inapoondoka, sina wao naikimbiza kwangu, ipo kwa ajili ya kuitumia mimi, iende irudi tena. Mtu anaiombea fedha. Kwa nini anaiombea irudi tena? Anaogopa kwa sababu unapokwenda sokoni huwa mara nyingi kuna sensa, kuna vitu vinavyo sensa, vinatafutwa, vinatafiti fedha, vinafanya, yani wanakwenda kuifanyia kama milamuli yao. Yaani waone fedha imetokea kwenye mkono wako. Inaweza ikatoka na nyota yako licha kwamba ulienda sokoni kuuza, kununua. Inaweza ikatoka na nyota yako licha kwamba ulienda kuomba change. Hata kama ni mtu umepewa kwamba hii fedha nakwenda kuiombea change, sina maana kwamba naifukuza dukani kwangu, naifukuza kwenye biashara yangu. Muombaji lazima rohoni, hata tamka mdomoni, lakini huko rohoni kutasema, kwa sababu tayari huku kuna uhai. Mtu anaelewa vizuri? Na kwa sababu kuna uhai, kule kunakuwa na muunganiko. Chochote unachokifanya lazima kwanza maombi yatangulie mbele, yatamkwe, hata kama ni mpendo.
Kwamba Baba naomba hii fedha inaenda, lakini Baba naipa, naituma, naenda kufanyia hiki kwa sababu ya malengo haya, naenda kununua mboga, naenda kununua sivocha. Yaani kile unachokitamka huko rohoni lazima kuisemee. Hataituma kama kuituma, kwa sababu wingi fedha iliyotoka ikafungulia mlango kutoka nyingine nyingine nyingine, ulioipeleka sokoni ikawa sababu ya lift ya zingine kutoka. Kahoma kakaingia, si msiba kaingia, si jirani amefiwa, si kitu kake, si kwa jirani, yani unakuta 10,000 kameputika kote ghafla pa kameenda kwenye michango. Amekuta kamebaki 2,000, wategemea kwenda sokoni, tayari wataka wale ni mwisho wa mwezi, ameshafika amekuta mlangoni, na wiki iliyopita kutoa, mwezi uliopita ukatoa. Unalalamika kwa vitisho kama hivi, unasema ngoja mimi nimeokoka nifanyeje? Nikisema nienda kwa bosi, acha nimpe, unampa. 10,000 kameisha. Ulinunua vocha peke yake 9,000 yote hujui imefanyia nini. Kwani ulipoipeleka kwenye vocha, wenzako katengeneza mazingira, wakaiunganisha yote kwenda kuita zingine. Sio vizuri. Kwa ikaenda kuita fedha zingine. Kuna kuta vyote vipo. Hebu niambie, nimekutana na kesi zingine hapa nyingi tu, na si hapa tu. Kuna mtu alikuwa na akili nzuri shuleni, alikuwa na ubora mzuri shuleni. Alichokifanya mzazi akatengeneza mazingira ya kutafuta fedha. Kahela kokote tu akamliwaza kwa 2,000 kwamba naomba chukua 2,000 ya vocha, ya nini ya soda, utakuwa na mtoto. Nataka kumfundisha mtoto wangu. Yaani lengo lake ameenda kwa mganga ametengeneza, amemtengeneza. Sasa ili fedha itoke, na ni akili zitoke. Ziame tu akatengeneza fedha, kuma amemtolea sadaka kule, unapokwenda kumfundisha, alipoendelea kufundisha, kumbe anaihamisha akili. Mwisho wa siku anakuta mtoto wako alikuwa anafanya vizuri shuleni, baadaye anakuwa mbumbumbu kabisa, haelewi chochote. Kumbe wenzie alishatolewa sadaka. Anapomfundisha mtoto, alipomlazimisha kumfundisha kule mtoto, yule mtoto kile mtoto, yani tayari akili ikawa inaambukizwa. Mwisho wa siku mtoto utakuta anafanya vizuri kuliko, kumbe anatumia akili ya mtu mwingine. Yeye akili yake imehamishwa, yule mwingine akili imehamishwa. Kuna kitu naomba mtoto alikuwa vizuri, unampiga mtukutu, fanya nini? Wakati kumbe kuna mahala alipitia. Na yeye alikwambia alipewa 5,000 kwamba taliana njiani, umfundisha, wakahamisha akili. Sasa wale wenye maombi hataruhusu mtoto wake atoke nyumbani kwenda shuleni bila kumtamkia neno, hata kama hataweka mkono juu yake, lakini atatamka neno. Baba kwa au shuleni au nyumbani, sio utapitia wapi, naomba mkono wako uwe juu ya mwanangu. Anaweka mkono wake, anatamka yale maombi, kwa sababu huko ndani kuna muunganiko. Mara nyingi anayeomba, yani muombaji anakuwa tofauti na mtu mwingine, hata mipango yake itaenda. Mara nyingi kanisa likalala lilipopoteza msingi wa kuomba, ndio imeanzia hapa. Na mara nyingi walokole leo hii ni watu wa kujiwekea mikono wao wenyewe. Yaani msema akija kuambiwa ongeza na ya kwako. Kwa akifundishwa kama kifundishwa hapa, anaongeza na ya kwake, linafutwa neno, anasema na ya kwake. Shetani mara nyingi ana kanuni ya kunyakua neno. Kwa hata ukifundisha hapa, yani hatuyatendei kazi. Yamkini hata sasa hakuna mtu anayeamulia kitu hapa. Yaani mtu anasimama kitu hapa kutoka nje, anaenda na ya kwake. Kwa tunakwenda mazoea ya kale. Inafika mahali kanisa linabaki linadumaa. Haliendi kokote kwa sababu ya mazingira, namna ya mfumo tunavyoamua kuyaishi. Lakini kweli kabisa tukiwa na maombi kama Yesu alivyoomba, hatutegemei kushindwa na ubaya wao wote ule. Kwa sababu hata ukija huko ndani kuna kitu kitasema. Si una roho wa Mungu? Kwa hata ukimwazima na daftari mtu, utakavyo mwazima, na unampa kwamba baba na mwazima kama alivyotaka mwenyewe. Yaani asifanye kinyume zaidi ya kile alichokisema. Kwa sababu unaweza kumwazima, umeazima na akili zake kabisa. Na harudisha daftari, harudisha akili. Kwa sababu lengo la kuazima mule ndani, hawaoni mule ndani, hawaoni zoezi ulilofanya, na ile daftari ndio linawakilisha akili zako. Sio mtu anaelewa vizuri. Kwa mtu akienda daftari anaondoka na akili. Unabaki na maandiko tu. Sawa na Biblia. Biblia hata mchawi anaweza kaishika, lakini ikabaki maandiko tofauti na unaoishika wewe. Yaani Biblia iliyoshika mchawi na ya kwako, hata kama ni maandiko ni yale yale, lakini huku ndani kunakuwa na uzito tofauti.
Niliwahi fundisha hapa kwamba neno la Mungu ndio maana nasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Hii Biblia niliyoishika mimi hapa ni pumzi ya Mungu. Akishika mchawi linabaki andiko lisilomsaidia chochote. Mungu si anaondoka, anaondoka uwepo wake, atabaki na maandiko. Ndio maana Biblia inasema andiko linaua, neno linaisha. Kwa nini hii Biblia hii ibaki andiko la kuua, lakini Biblia hii ibaki neno la kuuisha? Sio mtu ananielewa vizuri? Maana nini? Akishika mwovu linabaki tu andiko ambalo halimsaidii chochote. Lakini akishika mcha Mungu, humo ndani ni pumzi ya Mungu. Kile alichokitamka inakwenda kuwa ndicho. Amen. Nazungumza namna nini ya maombi. Wana Mungu, tukijenga msingi wa kuomba, iko faida kubwa kuomba bila kutumia ufahamu wako. Kwa kuwa chochote unachokitamka, nimesema hata ukienda kuchota maji kwa jirani, kwamba hii ndoo baba inakwenda kukinga maji, isikinge uovu wa mle ndani. Ninapoingia ndani nisitoke na mapoza yoyote, nakuja kama mimi naingia kwa nia yangu, yani ile dhamira na nia ninayoendea ndio ninayoipata, nisiende kuambukiza chochote nje nao. Nimesema hata mtu akiomba chenji utaitamkia ndani. Unampa chenji na sababu unaongea naye huku ndani kunaomba. Bwana ameomba chenji, hajaomba hela zako. Ndani mnasema amen. Amekuja mtu ananunua bidhaa, hahamishi bidhaa zangu. Bwana Mungu, hapo mchawi akukutie wapi? Ndio shangaa baadaye kwamba hey, mchawi si nini na nini, amekutana kitu huko ndani ya makomboa yametoka kwake. Ndio chele wake na kiburi, sasa anajidai, anajiona, si nini na nini na nini, amefika mbinguni. Yanaanza mambo mengi. Fuatilia vizuri, amekiona cha mtema makuni. Amekutana joto la jiwe. Unapofika mara popote kazini, kuna rohoni, iwe kazini, iwe kwenye mafanikio, kokote unakokwenda, huku rohoni, hata kama mazingira ya kusema ya kuomba hayapo, lakini ndani yako kuna mwingine kama Mungu, utaomba kwa roho. Na ukiomba Mungu anafanya. Amen wana Mungu. Kanisa la Mungu. Sasa Yesu anaomba. Amen. Anasema siombei hawa tu, hata hawa watakaoniamini baadaye. Yesu kuna neno anazungumza kwa kitabu cha Mathayo, anazungumzia faida ya waliolala. Amen. Anazungumza kwa faida ya waliolala. Anasemaje? Ile Mathayo 26:41. Ukianzia 42 unakuta watu, anakuta kina Petro wako Getsemani. Nazungumzia pale Yesu ambao yuko Getsemani. Yuko kwenye bustani ya Getsemani. Amewaita wanafunzi wake, lakini ndani ya wanafunzi wote akachagua wale ambao anaamini wanaweza kaomba na yeye. Amewachagua hao kwenye tukaombe, lakini matokeo yake wale aliyowachagua, yani aliowaamini kwamba angewakabidhi kijiti, yani Petro na wale wawili mapacha wana wa Zebedayo, wale ndugu. Anawaambia ketini hapa tuombe, tumuombe. Wengine wako mbali, wamekaa kundi lingine hapa, ombeni pamoja naye. Anaenda kuomba, anarudi, anakuta wanapiga makoromo kabisa, wanakoroma kabisa, yani hawaombi kabisa. Wamelala na baridi ile, ndio walijikunyata kabisa, hawaombi. Yesu anawatokea anasema, je, nyie watu ombeni, hamkuweza kuomba na mimi zaidi ya lisali moja. Sasa Yesu ilibidi awaambie ukweli sababu ya kuwataka waombe. Anajua anawapa kijiti, lakini kijiti ili wakipokee sawa sawa, ili wawe na ujasiri wa kukiendea, ili wakifikie sawa sawa. Anawaambia kwenye mstari wa 41. Soma hapa, anasema
Amina. Neno la Bwana linasema, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
linasema, unaona, anasema jambo la kwanza, anasema kesheni muombe ili msije mkaingia majaribuni. Jambo la kwanza, Yesu anawataka waombe ili wasiingie kwenye majaribu, ili wajiepushe. Maombi yanakufanya ya kutengeneza fence ya kutokuingia kwenye mitego ya watesi. Kwa anawaambia jambo la kwanza, ombeni. Anajua kile Petro watasindikiza msafara wake, na kweli wangeomba sawa sawa, Petro asingemkataa Yesu, asingemkana mara tatu. Lakini kwa sababu anategea kuomba, Yesu shabaha ya kuomba Wa roho itakayomsaidia kumpa ujasiri mwili. Sio vizuri? Anasema ombeni msifanye mkaingia majaribuni. Sasa lengo la Petro, lengo la Yesu kuna kwamba Petro aombe, anataka aombe ili asiingie kwenye, anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Ataka aombe ili rohoni kuwe na nguvu. Ile nguvu ya rohoni iubebe mwili ambao unaogopa kufa. Wengine wameacha wokovu, wameacha si biashara kwa sababu ya vitisho vya watu. Wakisema pale si kwa mchungaji huyo ikoje, wakisema wengine mchawi, wengine si Freemason, wengine mchungaji gani anaona mpaka mawazo ya watu, sio mtu ule. Yaani mganga ndo aone, Mungu asione. Na wengine kwa vitisho vile kama kuondoka. Lengo la kumtisha ni tu afaidi. Wale watu sasa wakamtaka na walipoondoka wakamtarget huko. Kwani kwa sababu mwili unaogopa kufa. Sasa Yesu anawaambia watu ili wawe na misimamo, wawe na nguvu na washinde kwa sababu Mungu aliyowapa kijito alichowapa ili wafike sawa sawa. Anasema ombeni, na sababu ya kuomba za msije mkaingia majaribuni. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili anasemaje?
Roho i radhi,
Anasema roho iko tayari, iko radhi, mwili ni dhaifu.
lakini ni dhaifu.
Ndio maana wakati fulani wewe ukatamani mtolee Mungu, ukuloni kunasema, lakini mwisho utafilisika wewe, kimbia tu hapo. Yaani yako mambo mengi, lakini walio na nguvu ya kuomba wanasimamia kile cha ndani. Kinachomsaidia mtu asimame si vinginevyo, ni ile nguvu ya ndani. Ndio maana tamani ni kanisa liwe na watu waombaji, yaani siwe na mtu na mtu, kanisa lote liwe na nguvu ya kuomba. Kwa hiyo nguvu ya kuomba tunapata maamuzi ya pamoja. Utajua kinachoendelea kwangu ndio kinachoendelea na kwako. Mungu anafanya muunganiko kilicho kwako kiko kwako na kile cha mbinguni, anatuunganisha pamoja. Hata mmoja akasema mbele kwake, lakini kwa sababu kiko kwako, unasema mbona unachokishangaa kwa ule kiko na kwangu pia. Anasema roho iko radhi, lakini mwili ni dhaifu. Yaani bila nguvu ya Mungu na mimi hapa ningeondoka. Kwa sababu mwili unataka kila siku naona kaburi lile pale, kila siku naona sio iko pale. Lakini kinachotufanya tusimame kwa sababu tunamjua aliyetuita, kwamba yeye ni Mungu asiyemwacha mtu wake. Bwana Mungu, ukiingia kwenye msingi wa kuomba, ukajenga mazingira ya kuomba bila mazoea, ukatafuta kutafuta jambo jipya kwa Mungu, yaani Mungu atafanya muunganiko na kimbingu na mbingu, utawashangaza watu. Kwa Yesu anawaambia sababu na faida ya kuomba. Anasema lengo la kutaka kuomba, anasema ombeni kwanza msije kuingia majaribuni. Kwa nini? Kwa sababu mwili ni dhaifu, roho iko tayari. Na ni kweli Petro soma aliomba, aliongea vibaya vibaya, alikuwa anamdanganya Yesu. Aliongea katika roho la kweli. Anasema inaponipasa kufa nitakufa na wewe. Aliona mengi huyu Petro kwa Yesu. Yesu Petro asingemkana Yesu. Lakini kilichomfanya akatae, mwili ulipoona mateso yale, ulipoona fimbo zile, ulipoona mateso matukano yale, ndio ilivyo. Mwili ukaanza sasa naona ingia kama utastahimili. Ibidi akasema simjui kabisa huyu, simjui. Mwili umeanza kwa sensi mapigo, umeanza kuangalia yale maumivu. Sema nitakabili maumivu kama yale kweli. Ilibidi akimbie peke yake atoroke. Kwa nini? Aliahidi katika roho, lakini nguvu ya kumsaidia kuyatimiza yale kwa jinsi ya mwili ilikuwa bado, sababu alitegea kuomba. Nimesema mimi nafundisha neno, nategemea hapo kanisani, yaani watu washibe neno la Mungu, yaani mtu asiyumbishwe. Hata ukifungulia redio, mtu akisimama kuna neno lote la hovyo huku ndani kusema acha nifunge tu redio hapa, sioni ninachokipata hapa. Natamani hapo wajuzi wa kusoma neno ili wasipotoshwe na ujinga wa ulimwengu unavyokwenda. Na mimi hakuna mfalme asitaka kuwa na watu wengi. Hakuna mfalme asitaka kuwa na nafasi wengi. Yesu kama mfalme wetu hapa anatamani kwa kanisa liko limejaa watu, lakini watu wa namna gani? Anatamani waliokaa kwenye msingi wa neno ambao kanisa lenyewe mbingu zinajivunia. Natamani kituo cha hapa mbingu zijivunie. Hebu kubali kubadilika, kaa kwenye msingi wa kuomba, uwe mwombaji wewe. Jenga mazingira ya kuomba, muombe Roho wa Mungu aweke bubujiko ndani yako ili uwe mwombaji. Yanakushinda kwa sababu umeteka kuomba. Unatumia akili yako kwenye dunia hii kweli? Hata naye kutafuta wewe atumia akili yake, anatumia miungu yake. Unataka kutumia akili yako kweli? Na bahati mbaya shetani anatumia kama nani?
Kama Abneri na Eliabu. Yoabu. Eti weka silaha pembeni tukazungumze, yeye anajambia huko. Hajiulizi mbona yeye ameweka jambia? Ni amani, ni amani. Kwenda pale kaa utumbo nje. Ndio anasema wewe askari mkuu, kamanda mkuu ambaye kutegemea Sauli, unakufa kijinga hivi. Daudi analia, Abneri umekufaje? Walikushika mikono? Nasema hapana. Walikufunga miguu? Sasa umekufa kama afavyo mlevi. Yaani Daudi mpaka anakosa majibu. Yaani kifo ambaye alikufa Abneri wala hakupaswa kufa, lakini kwa sababu alishupaza shingo akaingia kwenye mtego wa mtesi. Mara nyingi tunaingia kwenye mitego ya watesi kwa kufuata mikumbo yao ya maneno yao wanayozungumza. Wakishamaliza na yeye, inawezekana mjinga yaliyomo yasemayo yapo. Yapo yapi? Wewe usiingie uombe uone Mungu anasema nini kwako. Mimi nawaambiaga kama nina vya kwao wataniua, kama sina vya kwao, yani kama sina dhambi, kama nina Mungu aliyeniita, kama ndio Yesu aliyeniita, wataandamana dunia na ulimwengu wote, hawatanipata katu, kwa sababu nimejificha chini ya mbawa za mwana kondoo. Ananiangalia usiku na mchana, anajua mimi ni chombo chake kiteule, hawezi akajiaibisha mwenyewe. Akiruhusu nipigwe, anajiaibisha yeye, kwa sababu anajua mwili wangu umeshikamana na mwili wake. Yani mimi ni chombo chake kiteule. Hakuna mtu anayeacha kazi yake ile njema akaiache nje. Benki zinalindwa na bunduki, zinalindwa nyumba za watu ambazo zina hadhi, yani mpaka na watu wanakwenda kodi migambo wanalinda, kwa sababu kule ndani kuna vitu vya thamani. Yani hauwezi kata kitu cha thamani kikae nje nje, haiwezekani. Ndio maana kwenye msafara njiani, rais anakwenda msafara mkubwa kwa sababu ni mtu wa thamani. Wanajua akipigwa taifa kama limepigwa vile. Kwa wanaandaa sio wana magari yote yanapaki pembeni, magari yote wapite kwanza wao. Wakishapita ndio tunaanza na sisi kupita. Kwa nini yeye ni mtu wa thamani? Wanamwita raia namba moja. Kwa lazima apewe heshima ya kwake. Hawezi kukaa kwenye msongamano wa watu wakati mtu wa heshima amebeba ramani ya taifa. Kwa hawezi kumwacha hivi hivi apite kirahisi. No, haiwezekani. Kwa sababu yeye ndio amebeba maono ya nini ya taifa. Kwa hawezi. Kwa hata kuna watu masaa mangapi, watu wanakuwa na amani ndani. Kwa sababu wanajua wanayemwekea msafara ni namba moja katika taifa. Amebeba maono ya taifa. Kwa sababu amebeba maono ya taifa, wanampa ushirikiano polisi wa kukaa pembeni, kwamba acha baki pembeni. Hakuna analazimisha kuingia barabarani, kwa sababu anajua msafara ni wa mtu mkubwa mwenye heshima kwa taifa letu. Kwa akiharibiwa taifa limeharibiwa. Kwa hawatakubali. Kwa hata raia wanatoa ushirikiano kwa polisi ili tu jambo likae sawa sawa. Ndivyo ilivyo kwa Mungu wako. Wewe ni wa maana kwa Mungu. Hawezi kuacha hivi hivi tu. Wewe ni wa thamani kwa Mungu. Hawezi kuacha hivi hivi. Ana ushirikiano, anatumia malaika zake juu yake inakuwa macho, anatumia Roho Mtakatifu, anakuonyesha katika mazingira yote. Hawezi kuacha hivi hivi. Wewe ni wa maana kwa sababu umebeba hatima ya kanisa la sasa. Mungu anakuamini wewe, anakuona wewe, utainua wengi, utawaleta wengi, utawasaidia wengi kupitia wewe. Hawezi kuacha hivi hivi. Ndio maana nilikataa na siwezi. Haiwezekani, haiwezekani. Sio Mungu huyu. Sio Mungu tunayemwabudu. Mungu tunayemwabudu ni mwaminifu, ana ramani ya maisha yetu yote. Anajua bado dunia tuna miaka mingapi ya kukaa duniani. Yeye anajua. Akipanga tunaondoka kwa muda anaopanga yeye, lakini si kwa muda wa kupangwa na watu. Tulikataa kwa jina la Bwana. Na kwa sababu tulikataa, mkasema naam, kwa sababu umelikubali, acha niweke tiki. Mungu anaweka tiki kwenye maamuzi yako wewe. Anawaambia kina Petro, je, hamkuweza kuomba na mimi kukesha mimi hata lisali moja? Anasema ombeni msije mkaingia na majaribuni. Lakini pointi yake sema roho iko radhi, iko tayari, lakini mwili ni dhaifu. Na ni kweli mwili ni bendera fuata upepo.
Ndio.
Tunafika mahali mtu maisha yanakuchapa kwa sababu ya mazingira. Watesi ukishika wanakunyakua tu. Ukishika wanakunyakua tu, wanakuwa tu. Kwa nini huku ndani kunaomba? Hebu niambie, kwenye ibada utaki, maombi utaki. Bwana Mungu anataka kufanya nini unafiki tu wewe? Unataka usimamie na nini? Unataka usaidiwe na nini? Umemtambua kwenye dunia hii kiongozi wako wa nini? Hata wenye ilizi.
Kwenye dini zao. Na kama yeye hata kama tuna ilizi, lakini hao tumuombe na Mungu. Yaani hata kama unaomba kwa unafiki, wewe una kitu gani? Una mganga wa kienyeji, unataka kusaidia nani? Yuko baba yako aliyekuumba mbinguni. Yeye ndio Mungu wako wewe. Na mimi niliona hata wengi wenye ilizi na wanakufa kibudu, lakini bibi yake hata mganga mwenyewe nilimuona si chochote. Kwani si chochote? Mimi nanyi namchallenge kwa mambo mengi. Kwanza yeye mwenyewe anazeeka na yeye ni mwoga wa njaa, yaani ana vitu vingi. Anaogopa mpaka radi. Ya juzi ilipiga. Ndio hakumtegemea huo. Huu mti huko karibu na nyumba yangu. Isikatokea upepo hapo ikawa ndio kaburi langu hili. Naye anaondoa na mti huko karibu. Ndio kumuogopa huyo. Alafu mtu anamfanya eti ndio kinga yake mwanadamu. Anaezeka. Na yeye akifikia mahali fulani meno yanatoka yote mdomoni, anabaki kibogoyo. Sasa angeyazuia. Kanisa la Mungu, haleluya. Yesu anasema ombeni msije mkafanya nini? Mkaingia majaribuni. Anasema roho iko radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa sababu kuu ya Yesu, ndio maana kila alipomaliza hapa anasema alikuwa anaondoka umbali wa kufanya nini? Wa kutupa jiwe. Kama Yesu alikuwa muumini wa kuomba, na maisha yake yote Yesu alijakuta yani alikuwa kwenye magoti. Wewe unategemea msaada wako kwa nani? Bwana Mungu, jenga mazingira ya kuomba. Kama kuna mazingira, hata kama moyo wako unakushuhudia, hata kama akili inasema Mungu hakujibu, hiyo sio ya kwako. Wewe omba tu. Ajibu asijibu, wewe omba tu. Maana wakati mara nyingi mwili unatudanganyaga kwamba yeye unafikiri uliomba jana ulipata majibu gani? Mwenzako anasikia Mungu akisema, wewe ulisikia nani akisema? Wewe yule ni mchungaji yule anasema na Mungu moja kwa moja ukawe wewe. Lakini mchungaji hakuanza kuwa mchungaji, yaani aliitwa kama ulivyoitwa. Na mimi nimeteuliwa tu kwa sehemu niongoze kijiti hiki, nisimame kama kiranja mbele, lakini wote ni wanafunzi wa Kristo. Mimi mchungaji ni kiranja tu nimeshika. Sawa na shuleni kuna monitor yule. Kazi yake ni kukusanya daftari tu apeleke kwa mwalimu. Sio walimu wote. Hivi niambie kweli, kwenye ofisi wote wanafunzi wote 200. Kama daftari yake wanaingia kwenye ofisi wanakwenda kusaidia. Haiwezekani. Lazima uwepo mmoja wa kuwawakilisha wengine wote. Yeye anakuwa mtumwa, amebeba madaftari yote. Yeye anafikiri ni sifa. Mimi ni kiongozi monitor. Wewe si mtumwa. Unafikiri monitor kwamba ni yaani wewe ndio wewe njoo huku, wewe ndio ukabeba madaftari yao gawa. Wakimaliza wewe ndio beba upeleke. Si utumwa. Ndio Mungu ametuweka wengine kuwa watumwa wa wengine. Lakini ndani ya utumwa kule rohoni wote tuna lengo moja, tukamuone Baba mbinguni. Ndio maana mimi naheshimu watu wote. Yaani wewe ni wa maana sana kwangu. Kwa sababu ni mwana wa Mungu. Najua uthamani wako kwa Mungu. Yaani kazi aliyoifanya Yesu. Yaani mpaka umepatikana wewe. Mwana wa Mungu, Mungu tu akupe neema. Ninakuheshimu wewe. Ninamuogopa Mungu kwa ajili yako aliyekuokoa. Angeangalia kwenye CV pengine wewe usingekuwepo. Mimi nisingekuwepo. Lakini kwa nini wewe na mimi? Acha tumpe Mungu heshima yake kwa kuheshimiana tu. Ndio maana mimi nikiangalia, kwa bahati nzuri wote walikuwa hapa kanisani, sura zao ziko hapa. Hata walikuwa 500 bado wako hapa. Nikikaa naanza kumtaja mmoja baada mwingine. Wakati fulani siwe na kitabu, lakini wote nataja nikianza kuongoza. Kwa nini wote wako mbele za Mungu? Hasipoonekana mtu kanisani, moyo unauma. Natamani apate kitu. Kwa mfano kama hiki, wengi wao wamekosa. Sasa na wao ni lesi tufanye, upepo ukija wanaondoka nao. Wana Mungu, haleluya. Mshikeni Kristo, msimwache Mungu.
Simameni kwenye maombi, mtafuteni Mungu mwende mapigano. Kanisa la Mungu, haleluya. Wana wanajua, haleluya. Hebu tuende Yohana 10 mstari wa 26 na mpaka 38, kama tutasoma pote sijui.
Amina. Yohana 10 mstari wa 26.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hamumo miongoni mwa kondoo wangu.
Ndio. Anasema lakini wengi wao hawasadiki. Kwa Mungu anasema kwa sababu wale wengi wao, yani wasiosadiki wengi hawamo miongoni mwa kondoo. Alikuwa anasema Yesu ni mkutano, amen.
Amen.
Ni mkutano anasema nao. Lakini miongoni mwao wengi wao hawakusadiki. Yaani miongoni mwao hawakusadiki, lakini wako ambao walisema hakika huyu ndiye. Twende, anasema.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu,
Anasema kondoo wangu waisikie sauti yangu.
nami nawajua, nao wanifuata.
Anasema nami nawajua nao wafanya nini?
Wanifuata.
Na wanifuata, ndio.
Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe,
Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea. Angalia ahadi za Yesu, wala hawatapotea kamwe.
wala hakuna mtu atakayewapokonyoka.
Nataka uone kisa hicho, haikuwa somo langu. Utaniambia mbona kama hii? Nataka uone hicho. Yaani Yesu anazungumza, anasema wala wao wananijua na wananifuata. Anasema wala hakuna mtu atakayewapokonya kwenye mikono yangu. Nani akupokonya mpole Yesu kwako?
Amen.
Nani aipole nafsi yako? Nani ampole? Hawa wataishia kutukana matusi tu, lakini hawawezi kuchomoa nafsi yako.
Amina.
Wataishia kukudharau tu, lakini hawawezi kufanya. Yaani ndivyo hivyo. Yaani fahari yao ni matusi unayosikia, lakini zaidi ya hapo hawana wafanyalo.
Amen.
Nasema nami nawapa uzima, nao kondoo wananifuata, wala hakuna mtu wa kunipokonya mikononi mwangu. Ni Yesu anasema huyo.
Amina.
Anajua. Endelea, anasema.
Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote.
Anasema kwa sababu, anasema kinachonifanya na kunipa jeuri ya kuahidi kwamba hakuna kunyang'anya, anasema kwa sababu moja, Baba yangu aliyenipa ni mkuu kuliko miungu yote, ni mkuu kuliko hao wote. Maana yake mjomba yako hawezi akachukua nafasi ya baba ya Mungu aliye hai.
Amina. Amen.
Awe si babu hachukui nafasi ya Mungu. Awe mwenyekiti wako wa mtaa hachukui nafasi ya Mungu. Awe balozi wako wa mtaa hachukui nafasi ya Mungu. Awe si nani hachukui nafasi ya Mungu. Anasema aliyenipa ni mkuu, na kwa sababu ya ukuu wake hakuna kutokuwa mateka mikononi mwangu. Yesu anajihakikishia usalama wa watu walionao mikononi.
Amen.
Wajikanyage tu, wajikanyage tu. Matusi haya hatujeruhi. Hakuna, toka wameanza tumekuwa na bandeji za kutosha, lakini hayaumizi kitu.
Amina. Amina.
Tunamjua aliyetuita, lakini kwa hayo hatuachi kuomba. Wewe uliambiwa unatupigia kelele usiku, ukaacha na kuomba. Inafika mahali mpaka anaingiza kichwa uvunguni kabisa, huko uvunguni. Baba katika Yesu asikie jirani. Acha upuuzi huo.
Amen.
Ninaanza kuomba Roho Mtakatifu uninyamazishe kimya. Tena umesema uwe na utaratibu. Mungu ndio utaratibu. Ufanye kwa utaratibu. Bila sababu Roho mwenyewe anaingilia kati mengine mambo mengine. Unalazimika tu sauti tu itoke hata kama usikutaka. Yaani automatic wewe uzuia. Mimi mwenyewe nyumbani wakati fulani uweze kusikia pengine mwezi mzima. Hata pengine watoto wangu wa nyumbani hawezi kusikia sauti nikiomba. Kuna wakati naomba maombi ya serious, lakini kuna wakati ni automatic, huwezi ukazuia ukiingia vita. Kwa mimi ni mtoto wa kupambana, mimi ni kamanda wa Kristo. Kazi yangu, yani mimi nimeumbwa kupigana vita. Na kwa sababu ndo kazi yangu. Yani kuna wakati nikianza kurusha mateke inakuwa ni hadharani. Hapo ndo sipepesi macho tena. Kwa kuna mahali ambapo naomba namtaja mtu ambaye inakuwa ni mimi. Lakini kuna wakati fulani naingia niombe, yani hadharani napeleka mashambulizi. Hapo simzimishi roho tena. Unasikia haya, utasikia na watasikia kulia ndani, watu kama kama mjinga wanakuwa analia peke yake ndani. Unajipa heshima wewe. Unakuwa na heshima kuliko Roho Mtakatifu. Alipofika Yesu kwenye kaburi, alilia hadharani mbele ya watu. Kilichomfanya atoke Lazaro atoke kaburini. Biblia akalia kwa uchungu mpaka Mafarisayo waangalia alivyompenda mpaka analia machozi. Si angezuia asife. Yaani akalia kwa uchungu. Wewe unataka uzimishe machozi.
Unakumbana na kushambulia na ndani kumekufa. Unajilazimisha kuomba kimya kimya, eti aonaye sirini hujua kutafsiri maandiko. Anaonaye sirini si hivyo. Biblia nimpazie Bwana sauti yangu, nimpazie na atanisikia. Yaani Daudi anaeleza, acha nimpazie mpenzi wa nafsi yangu sauti yangu ya furaha, sauti yangu ya huzuni, ili yeye aisikie sauti yangu. Unataka uombe moyoni. Eti mwenye nyumba anachukia, sasa kufukuza, akupe notice. Ndio maana kwa nyumba zinaishi. Yaani nipangisha niko na masharti. Maana yake nini? Omba. Ajui pengine maombi yako ndo kodi yako. Atakuzimishaje? Yaani ndio nakuwa na nikifika hapo ndio nakuwa na kiburi cha usiku. Nina maana yako mambo ambayo tubidi tusikubaliane na kila jambo. Anayekuzuia kuomba pengine vitu vyake vinakaa kwenye majaba yako. Machozi yako yanafukuza vipanya vyake visikae kwako. Inawezekana amekupangisha ili umsaidie kulisha vipanya vyake. Aitafuta ujirani na wewe ili angalau vipanya vyake visiende mbali, vishae kwako. Mimi nimewahi shuhudia mahali fulani, yaani kuku kabisa anakula vitoto, kuku sio mayai, vitoto. Anatafuna kitoto utafikiri mwewe, kitoto kabisa ni kitoto. Amekanyaga mguu, tanyofa utumbo. Anakula mayai, kitoto kabisa kifaranga. Siku ya siku mwenye kifaranga mwenye nani ndio anajiona mbona vinapungua hapa? Akajionea yuko busy na kitoto. Anasema ya. Ngambia ona mbona kuku kumbe iko roho imekaa ndani ya kuku ndio inakula kwa niaba tu. Unalisha hivyo watu. Ameokoka akaanza adui. Sio na nini? Anafanya nini kwenye mpaka? Anasogeza kwenye mpaka. Afagie kama wewe, afagie takataka uwezo wako apelekaga. Asikusumbue. Amen. Kama asikusumbue. Wala asikusumbue, asikutese. Simamia uamuzi wako. Kwa tunajua tunachokifanya, acha tunyang'anye. Tumalize. Nina sauti ya kutosha tu. Kanisa la Mungu haleluya. Wewe na wana wa Mungu subiri kutaka. Kwa nadhani sauti yangu inafika. Kanisa la Mungu haleluya. Kwa hiyo mazingira tukiingia kwa yale mazingira tulipoingia kwa Ezekiel kuomba, hakuona tena mazingira kama hayo. Kuna mazingira sasa mtu anaweza kupandisha kwa kupangisha, akaenda sema ukafikiri ukaacha kweli kuomba. Haya, nasubiri nikienda kwako. Uende kwako taendeende kwako tayari. Yaani pa kwenda kwako ni pale ulipopanga ili Mungu akupe fedha pale zikusaidie kwenda kuchukua kiwanja. Hata kama huna maombi yale kusababisha upate fedha ya kiwanja, utaendaje mwana Mungu? Hebu usikubali kumzimisha roho. Jenga mahusiano yako na Mungu kwa njia ya maombi. Omba, omba.
Amina.
Usimzimishe roho. Anasemaje? Endelea, anasemaje? Anasemaje? Endelea.
Amina. Wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu.
Eh?
Mimi na Baba tu umoja.
Anasema kwa sababu jambo la tatu, anasema mimi na Baba tu moja.
Basi Wayahudi wakaokota
Waliposikia hivyo, Wayahudi wakaokota mawe
tena ili wampige.
ili wampige kwa mawe. Anasema Yesu hakunyamaza, akaendelea kwa jibu, anasema
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha
kazi njema nyingi nimewaonyesha
zitokazo kwa Baba Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo?
zitokana kwa Baba Yesu. Anauliza, je, kwa kazi gani mnanitukana? Kwa kazi gani mnanipiga mawe? Maana kazi imeonyesha. Kazi gani mnanipiga mawe? Wanamwambiaje?
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe.
Kwa ajili ya kazi njema tukupige mawe. Kwa sababu michango ya misiba unachangia, yuko unachangia, huko hatukuhukumu. Lakini kwa kujifanya wewe ni Mungu, yaani kuwa rohoni kuliko wengine wote wanaosali, hapo utaanza kupiga mawe. Ndio anaanzia hapo. Kwa mara nyingi vitu vya rohoni ndio shetani anapambana. Kwa adui anapindukia, sio kwamba amewakosea.
Maana Mungu alikupa ya ndani yako. Ndio unaacha kuomba. Bwana Mungu awe. Kuna maneno mengine alizungumza kama nitapata haraka. Sikiza sasa. Kwenye Waefeso 1 kuanzia mstari wa 3 nimesema. Anza tatu kidogo. Moja tatu mbili Waefeso. Achana. Nilikuwa nasema natoa mfano tu hapo. Twende Waefeso 1 mstari wa 3 mpaka 12 na andika.
Amina. Waefeso 1 mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni.
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, sio mwilini. Anajua akitubariki rohoni mwili unaneemeka.
Amen.
Anasema aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Twende
Katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Ndio nimesema hivi, Mungu yeye kwa mimi. Anasema kama vile yeye alituchagua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, alijua hapa tutakuja kuweka kituo cha kazi. Yeye alijua atakuja kuweka kituo. Amen. Mtakayesimamia ni fulani, na atakapokuja hapa ili kuleta mapambano na kuleta watu wengi, ndio kwa Mungu alituchagua kama watumishi wake. Alijua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, kabla ya jina kama itakuwa jina Kawida, yeye alipachagua mapema. Paulo kama alituchagua yeye kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, akasema twende,
Amen. Ili tuwe watakatifu,
ama ili tuwe watakatifu,
watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, katika pendo.
watu wasio na hatia mbele zake. Twende. Ndio.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo,
Unaona? Anasema alitangulia kutuchagua, na lengo la kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Twende.
sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
Anasema sawa sawa na urazi wa mapenzi yake.
Na usifiwe utukufu wa neema yake
Anasema na usifiwe utukufu wa neema. Ukisikia ukienda kwenye kamusi na tafsiri ya utukufu wa neema, maana yake yale maombi aliyetukirimia kwa maombi ambayo kwayo yalisababisha sisi mimi na wewe tupatikane leo. Anasema alitusifia, ausifiwe msalaba. Amen. Wa neema alituchagua mapenzi yake. Anasema
ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa.
ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Ndio.
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu,
Anasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi. Amen. Kwa mapenzi yake, kwa damu yake ndio
msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
msamaha wa dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake.
Naye alituzidishia hiyo katika hekima
Naye aituzidishia hiyo, nataka uone pale mwisho. Naye aituzidishia hiyo katika kwa wingi wa hekima,
yote na ujuzi.
Kwa wingi wa hekima wote na ujuzi. Kwa wingi wa hekima yote na ujuzi. Rudia hapo, unasema
Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi,
unaona? Yaani Mungu alituzidishia. Yaani si alitupa sawa sawa. Alituzidishia hekima na ujuzi. Ujuzi gani?
akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake.
Amen, ikae imetosha. Nitaka tuangalie hapo. Akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake. Ametamka ujuzi na kutujulisha siri za mapenzi yake, makusudi yake, nia yake. Tukijua tunao ujuzi na huo ujuzi atukimbia Kristo, hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna mshirika wa kufikia. Kwa sababu kama hajafanya tunajua. Ndio tumetanguliza hapa kwa maombi ya kabla yanakwenda kuua mipango yao. Yaani kabla walioplani wewe leo hii, wao leo hii, wao walikiombea pengine mwezi wa kwanza. Kwa mfano tulishaomba mapema kwa hiyo. Mwezi wa 11 tukianza maombi hapo mwezi wa 11. Tunasema tukifika mwezi wa kwanza, oh sorry, mwezi wa 12 tunaanza maombi. Tunafika mwezi wa kwanza tulisema Wewe ushaomba siku nyingi. Anapochoma tu pale ichoma mwenyewe. Ulishaomba siku nyingi.
Amen.
Anabakisha kwa ujuzi. Na mwaga bidhaa zake pa, anapozimwaga na kesho hata kununua hamna. Kama amejimwaga mwenyewe na. Tulishaomba. Katika Isaya anasema tuzifishe hata fikra zake, fahamu zake, kinachokuja kinuka, yani kitakachoinuka, sio kilichoinuka, kitakachoinuka, yani kuyafisha mpaka mawazo yao, yale ambayo watapanga kuyafanya. Kwa nini Bwana ameshatupa ujuzi? Napenda kisa kimoja hivi ili uone, yani Washami wanataka kuishambulia ndani ya ile jengo, ndani ya ule mji yuko mtumishi wa Mungu Elisha. Kama hajapanga, Elisha tayari anajua watapita njia gani, njia gani. Anamwambia mfalme, baba, kuna maadui anakuja mzee. Fanya mfalme, pita watu, weka majeshi watangulie kwenye kiwanja hiki, kwenye kiwanja hiki, wengine wakae kwenye kona hii. Ndio watapita, ndivyo Mungu alivyoniambia. Wanaplani kufanya kwa watu kama hapa jitu tumeshawateka. Kumbe tayari wameshakuwa mateka, wamewatengeza. Kuingia wameingia kwenye 18, wao tayari wako katikati. Sasa yule mfalme wa Ashuru akasema, hapa kuna mtu ametusaliti hapa. Tunapanga kwa usiku, tena siri siri. Nitakufundisha hapa kwa nini si usiku wanapanga. Mara nyingi mipango ya shetani anapanga usiku. Na tunapanga usiku wa manane au tunakaa peke yetu. Anayevujisha siri mmoja anasema, baba usihangaike wako, tuishikane uchawi hapa. Kuna mmoja katikati yao hata wazo lako analijua. Pale katika kambi la Waisraeli kwenye ule mji kuna mtu mmoja ndo nabii Elisha. Yaani yeye sio mpaka sio ulichokitamka tu, hata unachokiwaza. Sio ulichokiwaza tu, hata unachofikiri kukiwaza, hujakiwaza unafikiri kitakuja kuwazwa, yeye anajua. Kwa tusishikane hapa. Yuko mtu amesema aliyetupa ujuzi. Bwana Mungu haleluya.
Amen.
Yule mfalme kwa ujinga wake sema asante tuma maskani. Mnaijua nyumba loka ndio mfuateni. Sasa anajiuliza kama anajua mpaka mawazo hapo asijue kwani Mungu. Elisha alipoona sema acha waje tu atanikuta hapa. Kwenda ndio geza kutoka nje anasema watu kuna ujuzi wa watu sema waache tu waje. Au upande tu ni wakubwa. Akapiga upofu. Anasema sasa mimi nitakuwa ndo mwanajeshi wa kuwapeleka kwa nani, kwa kiongozi. Anasema mnamtafuta ni Elisha mama. Elisha ngoja niwapeleke nyumbani kwako. Mmekosea sio hapa twende. Wanayesema naye ndiye Elisha amewapiga upofu. Anasema alitukirimia ujuzi, yaani ujuzi ulionao haufikii. Ndio wale wanakuambia wanakufananisha na Freemason, yaani hawafikii, wataishia kusema, lakini hata katu hawatafikia ujuzi. Lakini ili unao ni kwa njia ya magoti, usijiepushe na maombi. Elisha anampelekea mfalme. Mfalme anasema za hao watu kwa wamenisumbua muda mrefu, niwaue. Elisha ningetaka kuwaua, si ningeua peke yangu kule, ningekuletea ili uone Mungu alivyo. Wafungue macho hao, wakaangalia, wanamwona ndio Elisha mwenyewe. Hawana uwezo wa kufanya. Hapo wamezungukwa na majeshi, wako katikati. Anasema sasa Bwana, fimbo zao ni chakula, wape chakula washibe. Wakala, sijui kama kweli walikuwa wanakula cha kweli, ila walikula chakula, sijui kama walishiba na kushiba kweli. Maana katikati ya maadui yuko uwezo. Au anakuambia ule ambao ulituma ukamuue, au anakuambia msogeni, mpigeni chakula ale, msogeni mbali ale. Sio rahisi sana kutaingia chakula kweli. Lakini wao walikula. Ile walipokula kile chakula wakaondoka wote. Akasema basi waruhusuni waende kwa mfalme, waambie Elisha tumemkuta na mfalme tumekuja, akawahadithia vyote. Walipofika wakamgeuka, na wewe mfalme usimsemee. Tumenusurika kufa kwa yule bwana. Yaani wewe kuondoka. Wakafarakana wao. Tusimame. Bwana achilia ujuzi wa kuomba ndani yako. Nimesema lengo la kuomba. Anasema roho iko radhi, lakini mwili dhaifu.
Miaka kuanzia 25 wa kiume waoe. Kwa nini sema lile wazo? Kwa sababu kuna watu waliingia mle ndani, anawaza nikipata kanyumba, yani kama kodi ya nyumba inanisumbua, nitaoaje sasa? Nikaliona lile wazo kwamba tuanzie hapa ili waingie wawe na nguvu ya kuomba. Amen. Na ni kweli mwaka zilifungwa ndoa za ajabu. Nilimwambia mtaalamu, asiyetaka tunakuhesabia hapa. Nitakwambia wazee wa kanisa wamwite mmoja mmoja. Unasubiri kitu gani? Sikuwa na maana kuwaita, lakini nilikuwa na maana tu wawepo. Nitaka waombea waendelee ile nguvu, wawe na maono ya kuomba. Na yale maono yaje kwa njia ya maombi. Ili waombe. Ile nguvu ya kuomba inapojaomba kufika kwenye hatua, anawaza kujenga ndipo hapo. Lakini matokeo yake hafikii kujenga kwa miaka yake inayoenda, ana miaka 20, 25, 30, 35, 40. Ukimwona, hebu niambie mtoto wa kwanza sasa kuta babu kweli. Uje ujenge na miaka 65. Utazaa mtoto wa kwanza na miaka 67. Si kituko hicho? Wana Mungu, haleluya. Kanisa Mungu. Lakini kama tulikuwa waombaji, yani mtu angeomba, nitamani, niliona wamelala. Lakini tulipoingia kuomba, walipoingia kuomba, Bwana alifanya makubwa. Biashara zikaenda, maono yakaenda, mipango ikaenda. Kwa nini waliponyamaza Mungu alinyamaza? Kama Aroni vile. Kinachomfanya Mungu ainuke kwenye enzi ni magoti yako. Hebu omba kwa Mungu. Sikwambii uombe ndoa sasa. Lakini nazungumzia kile ambacho una mzigo nacho, yani kinatokea kwa magoti. Ili kuishinda dhambi inayokusumbua ni magoti, hamna namna nyingine. Ili kuondoa hofu ya watesi wanaokutabisha, wanaokusumbua, hamna namna nyingine, wapandie kwa maombi. Ili Mungu aachilie hekima na ujuzi wa namna gani washinda watu, utawatandika kama mtu mmoja. Na mimi nakuombea Mungu akupatie uwezo, maneno yako yakitoka yakasukuma maadui, yakatandika watu, yakaua kila mstari wao. Tumefika hapo kwa sababu hatuombi. Kuna watu waliwazima simtaji wakaondoka nao, wakasema tofauti. Kuna watu sio uliwazima nguo ndio tayari. Ukikuta tena umeingia na wewe umeokoka kwenda kuvaa. Kuna watu sio lazima kiatu ndio hivyo hivyo. Kuna watu sio lazima daftari ndio hivyo. Kuna mtu lazima biki niandikie ndio tayari. Yaani vitu vingi wamefanya. Tunaikuta tunasindikiza wengine kwa sababu sio waombaji. Lakini kama nami tunasema nimesema hivi. Yaani kabla ya yote huku kwanza unasema. Nimesema hapa mwanzo kama nimekumbuka kama naandika. Nikasema hata tu mimi naenda kununua vocha na itamkia hiyo fedha inaokwenda isiwe mlango wa kuja kukomba hela zangu zingine ndani. Naingia kuomba tu Bwana hapana. Kwa sababu Mungu amenipa maarifa. Sasa alogwe aisindikize. Wakisema mbabe ndio. Na mimi ndio sifa yangu, mbabe ndio sifa yangu. Kabisa kabisa natamani. Mimi kusindikiza wengine kuonewa nilikataa. Nifeli kwa akili yangu, sio mmoja kwa sababu ya kunifelisha. Nasemaga siku zote hii. Na ili usifelishwe na mtu ni magoti, hamna namna nyingine. Wapo wakina Yusufu wanaochimba hao. Wanachimbaje? Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Unapoingia mgodini unatamka kitu gani? Eti kaa kwenye mawe kwanza ndio upate. Alikwambia nani? Makaburini kwanza. Makaburi yenye hela ndio yenye hela. Ni magoti. Unaambia baba naingia kuzichukua hela zikafanye kazi yako. Ukisema hivyo Yesu. Tuna Mungu. Aniruhusu mimi Mungu nikachimbe kama sijapata hela. Aniruhusu tu hapa nitoke nikachimbe. Na naomba Mungu anipe tu nikachimbe alafu niwe mfalme. Kama inawezekana nikaacha madhabahu. Kama haiwezekani, amen. Lakini inawezekana. Tuna Mungu. Tukwame wapi? Kanisa Mungu haleluya. Jenga mazingira ya kuomba, omba. Asikusumbue jirani kwa kupiga kelele. Wakati na yeye ana mikelele yake ya ibilisi. Asikusumbue.
Omba, omba bila kumwangalia mtu, ila uombe kwa point. Usikimbie kimbia, tafundisha Jumanne. Usikimbie kimbia, omba. Mweleze Mungu shida yako. Ongea haja ya moyo wako. Mungu nimetupa. Haitoshi. Amen. Hamna na Mungu. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu.
Mungu mkuu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Hivyo hivyo ninakamwambia Bwana tukaombe. Yesu wa neema, Mungu uliye mkuu, mtakatifu Mungu wa Israeli, mtakatifu Mungu wa Yakobo, mtakatifu Mungu wa Ibrahimu, wewe ni mwema Mungu kwetu, wewe ni msaada kwetu,
Bwana Mungu, jemedari Mungu wa vita, Mungu mtakatifu, jemedari Mungu Baba, asante kwa neema yako,